Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Moja kati ya taarifa ambayo pia kwa sasa inashika gumzo kutoka huko Israel, yani Mashariki ya Kati, imeripotiwa ya kwamba kundi la silaha la Kishia kutoka Lebanoni maarufu kama Hezbollah lilianzisha shambulio kubwa la roketi kwenye makazi ya Israeli huko hapa Galilaya, limeripoti hivyo shirika la habari la Al Mayadeen katika siku ya leo Agasti 4 ya mwaka 2024, ambapo pia kwa mujibu wa shirika hilo limesema ya kwamba wapiganaji hao wa Kishia walirusha zaidi ya roketi 50 kutoka kwenye mitambo mingi ya kurushia roketi, ambapo pia ving'ora vya angani viliondoka katika makazi takribani 15 ya nchi hiyo ya Israeli. Shirika hilo la habari ama shirika hilo la televisheni lilisema ya kwamba ulinzi wa angani wa Israeli uliharibu mashambulizi ya roketi, ambapo pia roketi hizo zimeripotiwa kupiga makazi ya Beit Hillel, Kiryat Shmona na Misgav Am, ambapo pia moto uliripotiwa katika maeneo kadhaa ambako roketi hizo kutoka kikosi hicho ziliweza kutua katika maeneo hayo ya Israeli. Huduma ya habari ya jeshi la Hezbollah ilisema kwenye kituo chake cha jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba vitengo vya kundi hilo vilifanya shambulio la kwanza kabisa dhidi ya makazi ya Beit Hillel tangu mvutano ulipoongezeka kwenye mpaka wa Lebanon na nchi ya Israeli, ambapo operesheni hiyo ilifanywa ili kujibu vifo vya raia kusini mwa Lebanoni wakati wa uvamizi wa Israeli na makombora yaliyofyatuliwa, ilisema hivyo taarifa kutoka katika huduma ya habari ya jeshi la Hezbollah. Na mnamo Agasti 3 vuguvugu la Hezbollah liliendesha mashambulizi ya roketi dhidi ya makazi ya Israeli katika eneo la magharibi mwa Galilaya katika nchi hiyo iliyoko mashariki ya kati mwa ulimwengu. Taarifa zingine ambazo pia zitazidi kujiri baina mwa vuguvugu hilo kati ya Hezbollah na nchi ya Israeli, basi JMTV itazidi kufahamisha zaidi ili pia kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kujiri katika uwanja huo wa mzozo kutoka mashariki ya kati mwa ulimwengu.